Wa kike na wale wa kiume wawili. Nitasimama peke yangu, bonge la mtu naonyeshe kazi. Simba Sports Club imerejea kileleni mwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya wenyeji Stand United uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Jioni leo ushindi huo umefanya Simba ifikishe pointi 11 baada ya kucheza mechi tano ikishinda tatu na kutoka sare mbili, sasa ikilingana kwa pointi na Mtibwa Sugar na Azam FC, lakini wekundu wao Msimbazi wanapanda kileleni kwa wastani wao mzuri wa mabao. Simba walipata bao la kwanza dakika 17 kupitia kwa winga wake Shiza Ramadhani Kichuya, alitumia mpira mzuri uliopigwa na mshambuliaji John Bocco Adebayo kufuatia pasi ya beki Erasto Nyoni. Bao hilo lilidumu hadi mapumziko na kipindi cha pili kocha Mkamerun wa Simba Joseph Mario Somok akaanza mabadiliko akimpumzisha Mganda Manuel Okwi na kumuingiza mshambuliaji Mrundi Laudit Mavugo. Mabadiliko hayo yalisaidia Simba kupata bao la pili lililofungwa na huyo huyo Mavugo dakika 47 na kuifanya timu hiyo iongoze kwa magoli 2-0. Stand United wakaamua kutoka kwenda kushambulia moja kwa moja na kufanikiwa kupata bao lao pekee hii leo lilofungwa kwa njia ya penalty na mshambuliaji Mzimbabwe Mutasa Munashe anayecheza kwa mkopo kutoka Singida United dakika ya 52. Penalty hiyo ilipatikana baada ya beki Ali Shomari kunawa mpira kwenye boksi na mwamuzi Suleiman Kinugai wa Kagera akatenga penalty ambayo ilikwenda kupigwa na Munashe, lakini pia kipa namba Tanzania namba 1 Aishi Manula akapangua mpira huo na Mrundi Mzimbabwe.